Una shida yoyote?
You don't have a problem.
Shida ni huyu.
The one with the problem is this one.
Amen.
Father.
Umetumia nguvu kubwa sana kuwekeza kwenye familia yako ili wawe tumaini lako la kesho.
To that be
Right now hakuna kinachoeleweka.
Na
Kitendo cha huyu jamaa kumilikiwa watoto wako na ndoto zako,
to be possible. This whip.
amejitoa kwa moyo wake wote, amepambana kama baba.
He fought.
Angalia kinachotokea. Na unajua kwa nini nimeongea nao?
What is happening?
Kwa sababu nimeona mizimu yanawaita.
To them.
Kwa sababu ameshajua anavuruga.
Because I know that I'm going to destroy it.
Oh yes.
Na nitavuruga.
And I'm going to destroy.
Oh yes.
Sema wapigwe.
They will be destroyed.
Unaona nini mbele yako?
Sioni kitu.
amesoma mpaka chuo kikuu, ana degree, ni mwalimu wa hesabu huyo.
Lakini
But he died.
No money.
huyu kijana ana miaka zaidi ya 1, 2, 3, 4 yuko kwenye mateso.
He has one more than
Kila
Kweli
whatever he gets, it is a
anachopata ni mateso kwake.
kabisa
problem.
Na hii kitu imefika sehemu mpaka inamkosesha mwelekeo wa maisha,
This rich, it loses the
Ndio.
kabisa.
direction.
kwamba afanye nini.
Unaposema kweli baba amehangaika na sisi. Mama ameumwa zaidi ya miaka 12, amelazwa Mount Meru zaidi ya miaka 6.
17.
Mimi nimeumwa, nimeshalazwa hospitali muda mrefu, nilikuwa na shida ya moyo, naumwa nadondoka mpaka leo, upande huu unaniuma. Naumwa, mdogo wangu yuko Dar es Salaam, anatafuta kazi, anateseka, hana pa kukaa, maisha ni magumu.
Jesus Christ.
Dore.
Usiogope.
Ndio maana Jackson aliitwa.
Oh yes.
That's why Jesus has been called.
Amen. Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
Katika kuzaliwa kwake alizaliwa na nuru.
Born.
Alafu kilichomchukua ni mate.
Eat the saliva.
Hivyo tu akaenda swap.
Only let and what is your name?
Unaitwa nani? Simama. Umetokea wapi?
Where are you from?
Tokea Morombo hapo Msasani.
Umezaliwa wapi?
Where you born?
Nimezaliwa Sanawari Mount Meru.
Baba yako yuko wapi?
Where's your father?
Huyu hapa.
Baba.
Father is your child.
Ni mtoto wako?
Ndio wa kwanza.
Eh? Ni mtoto wako wa kwanza?
Ndio.
Ana shida.
Naomba unisaidie mtumishi wa Mungu.
Nikusaidie wewe ama babako?
Nisaidie.
Nikusaidie wewe ama mtoto?
Msaidie mtoto huyu, mtoto huyu.
Kwa nini msaidie mtoto nikuache wewe?
Why should I help your child and leave you?
Kama wana shida japo tuna shida wote, tunaona changamoto nyingi.
Wote nyumbani, wote tuna shida.
Una shida yoyote?
You don't have a problem.
Shida ni huyu.
The one with the problem is this one.
Amen.
Naomba unisaidie mtumishi wa Mungu.
Sijui hata kama watasaidika hao watu, Mungu awasaidie wenyewe.
I know who they'll help me. Lord Jesus help himself.
Unajua nabii anaweza akaona leo yako na kesho yako.
Oh yes.
You know, a prophet can see you today and tomorrow.
Ha? You know, baba,
Unajua, Father,
Na
umetumia nguvu kubwa sana
you have used a lot of power
sana
kuwekeza kwenye familia yako
to invest in your family.
kabisa
ili wawe tumaini lako la kesho.
So that be your tomorrow hope.
kabisa.
Right now hakuna
Sasa,
Na kabisa
kinachoeleweka.
nothing that is going on.
Nisaidie.
Kitendo cha huyu jamaa kumilikiwa watoto wako na ndoto zako,
The age of this man to be possible, all of your children and your dreams, this whip.
amejitoa kwa moyo wake wote, amepambana kama baba.
He gave all of his heart. He fought as a father.
Angalia kinachotokea.
And look what happened. What is happening?
Na unajua kwa nini nimeongea nao?
You know why I spoke with them?
Ni kwa sababu nimeona mizimu yanawaita.
Because I saw the ancestral spirit call them.
Hapa hapa kanisani nyinyi mnakaa, watu wanaitwa njooni eti.
And they said, people have been called, they come, come, come.
Kwa sababu ameshajua anavuruga.
Because I know that I'm going to destroy it.
Oh yes.
Na nitavuruga.
And I'm going to destroy.
Oh yes.
Sema wapigwe.
They will be destroyed.
Hapa hapa, yani wewe unakaa, kuna mtu anaitwa wewe toka njoo.
Yet seated. Someone be called, come, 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 come. Come out.
Eh?
Ndio.
kabisa.
Toka njoo.
Come.
Kwa wanakopita hao watu, hata wangekesha hapo mpaka asubuhi isingekuwa shida.
Where the party, it not be a problem.
Waulize.
Ask them.
Baba, hii sio swala la fedha.
Father, this is not issue of man.
Naam, naam.
Ah, hili ni swala la damu.
Hapana. This is the issue of blood.
Unanielewa?
Do you understand me?
Ndio.
Umesoma mpaka wapi?
Are you educated?
Mpaka chuo.
Eh?
Mpaka chuo.
Unaona nini mbele yako?
What do you see in front of you?
Sioni kitu.
Uone kitu.
Sioni kitu.
Does not see anything.
Amesoma mpaka chuo kikuu, ana degree, ni mwalimu wa hesabu huyo.
Lakini
But he died.
No money.
Naumwa, mama anaumwa, mdogo wangu.
Ni maradhi ya mara kwa mara.
mimi siwezi kumwambia kinachoendelea.
Unachosema ni kweli baba.
I can do it.
Kwa sababu huyu kijana
Because this brother,
Naam.
ana miaka zaidi ya 1, 2, 3, 4
he has one more than 4 years,
Naam.
yuko kwenye mateso.
is in problem.
Kabisa.
Ndio kweli baba.
Unaelewa vizuri?
Do you understand?
Kila
Kweli.
Whatever he gets, it is a
anachopata ni mateso kwake.
Kabisa.
problem.
Na hii kitu imefika sehemu mpaka inamkosesha mwelekeo wa maisha,
This rich, it loses the
Ndio.
Kabisa.
direction.
kwamba afanye nini.
Ndio.
What is supposed to do.
Kweli. Unaposema kweli baba amehangaika na sisi. Mama ameumwa zaidi ya miaka 12, amelazwa Mount Meru zaidi ya miaka 6.
17.
Mimi nimeumwa, nimeshalazwa hospitali muda mrefu, nilikuwa na shida ya moyo, naumwa nadondoka mpaka leo, upande huu unaniuma. Naumwa, mdogo wangu yuko Dar es Salaam, anatafuta kazi, anateseka, hana pa kukaa. Maisha ni magumu.
Tunapambana.
Jesus Christ.
Dore.
Usiogope.
Ndio maana Jackson aliitwa.
That's why Jackson has been called.
Yes.
Glory to Jesus.
Nimeamua kusema na nyinyi kwa sababu mizimu yalikuwa yanawaita.
I've said to speak with you because the ancestors was calling you.
Amen.
Hapa hapa kanisani unaweza ukaitwa kama wana data zako.
Here church, if you call you a church, even they have your tariff.
Mwangalie jirani yako, mwambie kama shetani ana data zako, mbinguni huendi.
If the devil has your tariff, at heaven you cannot go.
Yaani hakikisha leo hapa jina lako limeandikwa mbinguni.
Make sure today your name has been written in heaven.
Sema amina.
Amina. I receive.
Sasa cheki watu wanahangaika, lakini hatima yao inaendeshwa na mizimu.
People are suffering, but the destiny is driving the ancestral spirit.
Usiogope mzee.
Do not afraid, old man.
Hakuna shida.
Shida ni huyu mtoto.
The problem is this child, this one.
Amen.
Na ni shida kwa sababu
It's problem because
Naam.
katika kuzaliwa kwake
in the beginning of a born,
Naam.
alizaliwa na nuru.
he was born with their star.
Alizaliwa na nuru.
Alizaliwa na
With their star.
Sawa sawa.
nuru kubwa.
Oh yes. Great light.
Alafu kilichomchukua ni mate.
What taken it? The saliva.
Hivyo tu akaenda swap.
Only like that. And it will move like that.
Hakuna
There is nothing
sehemu nyingine ambapo kuna mateso
other place that for torture man.
Ni hapo.
zaidi ya huyu.
Like this.
Nimesurvive naye kuanzia alipoanza form 1. Mara anapigwa kichaa, mara pressure, mara macho anazima, mara sukari akiwa form 1 hiyo, mara appendix. Akifanya mtihani wowote.
Unajua kwa nini naongea na nyinyi? Niseme ukweli ama niache?
Should I say the truth or not?
Sema. Sema.
Huyu mtoto
This child,
kivuli chake wameshachukua.
they have taken his shadow.
Naam.
Kivuli chake
His shadow,
Ushachukua.
washachukua.
they are taking it.
Kwa sababu wasipoipata hii damu hawawezi kukupata.
Because we don't get this blood, they can never get you.
Ni kweli. Kuna kipindi nilikuwa olevo, nikawa sioni kivuli, nikitembea naambia watu mimi sioni kivuli, wakaniambia,
Such man of God, you miss nothing the eye of God.
Oh yes.
Afadhali kidogo wanajua, si ndio eh?
It is better.
nikampigia mama simu. Mama alikuwa Mount Meru amelazwa kile kipindi. Mama akaniambia nina kichaa, na wanafunzi wananiambia wewe ni chizi nini? Lakini nikamwambia mimi si naona kivuli, kuna saa sioni. Ile hali ikawa imepotea.
Okay. Iko hivi.
Lakini
It's like this.
Nikirudisha kivuli cha huyu,
When I restore the shadow of this,
Naam.
nyota yake lazima irudi.
his time must be restored.
Amen.
Thank you, Jesus.
Na nyota ya huyu kijana ikirudi, mzee
And the star of this
Amen.
umetoboa maisha.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana.
glory to
Kwa
Hallelujah.
Jesus.
sababu huyu kijana
Because this brother,
anafanya kazi
he operates
Naam.
asiyoijua.
that he doesn't know it.
Sio, unanielewa vizuri?
Do you understand me?
Ndio.
Yaani sio kwamba tu anateseka, lakini wanamtumia
Not only suffer, but they use him
Kabisa.
kuharibu familia.
to destroy family.
Uchumi.
Unanielewa vizuri eh?
Do you understand me?
Yaani mpaka leo anafanya kazi lakini natoa pesa mimi saa zingine napeleka huko.
Eh? Tatizo sio pesa. Si nimesema
The problem is not the money. That's what I said.
Naam.
shida
The
Ni
ni damu.
problem, it is blood.
Ni damu.
Shida ni nini?
It is
Damu.
Simama.
stand up.
Huyu kijana anaitwa nani?
What the name of this?
Anaitwa Michael.
naitwa Michael.
Anaitwa Marco eh?
Michael.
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 Malaika Michael. Oh, ile malaika. Haitwi hata hivyo.
It's not known like
Na jina lingine Rogers ambao nilipewa na babu jina.
Ni nani?
Anaitwa Roga.
Ndio hiyo hiyo.
that.
Ndio hiyo hiyo.
Search, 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 search.
That's the one. Man of God. You miss nothing, senior.
Nyanyua mkono hivi.
Raise your hand like this.
Left, mighty name of Jesus. Uliyefanya makao na huyu kijana.
That made a covenant with this brother.
Uliyefunga agano na mwili wake.
That made a covenant with this body.
Na kuamuru utoke.
I command it to come out.
Left, the name of Jesus Christ.
Toka. Jina la Yesu Kristo.
Kila kitu ulichokiasisi kwenye huu mwili, magonjwa, mateso, uchawi, toka.
Anything that is initiated in this body, sickness, pain, witch, come out.
Ewe nyoka wa ukoo uliyemeza nyota yake, leo ni mwisho wa wewe kutawala familia hii.
You snake of a clan that you swallow today, the end of you to reign in this family.
Love! Kijana, kivuli chako ilipo,
Brother, your shadow where it is,
ninaamuru ikimbie, ikurudie.
I command it to come back. To come back to you.
Mighty name of Jesus.
Jina kuu la Yesu. Thank you, Jesus.
Go!
Come
Kwa damu ya Kristo mbichi.
by the flesh blood of Jesus.
Be healed in the name of Jesus Christ.
Thank you, Jesus.
Mifumo yote ya hewa
Or the system of
Iliyomilikiwa na adui inafungua.
That I've been possessed with the enemy, I lose it.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Naomba kikombe cha agano leo.
Give me the covenant cup.
Fanya haraka.
Do it first.
Kunywa.
Drink it.
Kunywa.
Celebrate Jesus wherever you are.
Mtazamaji, kama unavyoangalia kijana huyu amefunguliwa, alikuwa akisumbuliwa na nguvu za giza kwa muda mrefu.
Fanya haraka. Sema ee Yesu.
Say Jesus.
Leo iwe mwanzo
Leo iwe mwanzo
Today be
na mwisho wa wao kutumia maisha yangu katika jina la Yesu.
and end for them to possess my life. In the name of Jesus.
Sema tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kinachonihusu kiondoke.
In the name of Jesus. Blood of Jesus. Whatever that concerns me. Thank you, Jesus. Oh, yes.
Mifumo yake tayari ya hewa imefunguliwa.
All of his system of breathing has been loosed.
Kwa hiyo usipige sehemu mpaka wanambana pumzi.
Until reach a place they
Kabisa. Kabisa.
Mifumo yake ya hewa tayari na kivuli chake nimerudisha.
all of his system is ready. And his shadow already restored back.
Asante.
Sawa?
Asante.
Ni lazima ukatae msingi wa jina
You must reject the foundation of
Amen.
ulilompa huyo kijana
that to give that brother,
Sawa sawa.
ili maisha yake yang'ae na awe baraka kwenu.
so that his life to shine and to be blessed.
Naomba tulifute sahihi.
Eh?
Lifute hapa hapa madhabahuni.
Let it wipe it on the altar.
Makofi kwa Yesu.
Oh yes, enough, it is enough.
Yaani nifute hapa hapa.
Yes.
Eh?
Yes.
Hapa hapa.
Alafu iweje sasa?
What next?
Sema Yesu Kristo,
Say Jesus Christ,
Yesu Kristo, nipe
nipe jina jipya.
give me a new name.
jina jipya.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Add those wonderful clap for Jesus.
Hebu shika anointing.
Take this anointing.
Kwa heshima ya neema niliyopewa na Mungu, kutoka sasa hivi nitasimama na wewe.
The honor of the anointing that God given.
Asante mtumishi wa Mungu. Asante.
Sawa eh?
Amen.
Baba,
Naam.
Father, have a great heart,
uwe na moyo mkuu, kwa sababu sitakuficha kwa chochote.
Amen.
because I'll not hide you anything.
Nitakwambia ukweli.
I'll tell you the truth.
Naam.
Do you understand me?
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kuwa na kifua. Ndio Waswahili wanasema hivyo eh?
Yes.
Ndio, ndio.
Eh?
Yes.
Eh, huyu simfichi.
I'll not hide anything,
Kwa sababu ameteketeza mamilioni ya pesa.
because I destroy millions of money.
Eh.
Sasa hivi tunadaiwa zaidi ya milioni 25 kwa sababu ya changamoto tu za
Imeteketezwa vitu vingi.
You have destroyed a lot of things.
Na
Na huyu hawezi kuwa na hela tena. Yaani hata akishika hela
I even get money.
masikai.
ni ya watu, si azikai. Hela zinafika ameshatumia.
Reach the money I've been used.
Ndio kweli.
Kuna vile ningekueleza kuhusu kijana ungemchukia.
There is a way that I tell about you.
Siwezi kumchukia, ni mtoto wangu.
Lakini kwa sababu nimekuwa kiroho, acha nimeze mengine.
Because of maturing, let me swallow.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe hajui.
Even himself doesn't know.
Hakuna shida, hata ungeniambia.
Chochote ambacho ni baraka, shetani anaweza akatumia akakuharibu vizuri tu.
Anything that is a blessing, devil can use it to destroy.
Mwambie jirani yako kuwa makini,
Kwa
Tell your
usiogope.
makini.
enemy, be careful. Don't through this
Kupitia mafuta nitasimama na wewe.
Amen.
anointing of time with you.
Sawa eh?
Amen.
Mchungaji cho.
Pastor come.
Alafu
Then
Ndio.
nitakueleza ukweli kwa
I'll tell you the truth,
Naam.
sababu hii issue ni issue ya familia yenu.
because this issue is not
Na muasisi wa haya yuko Tanga.
Sasa
the initiative is, you know time?
Unajua Tanga?
ndio.
Eh?
Ndio mtumishi.
Umeshakufika?
Have you ever reached there?
Mara moja tu.
Umeshakufika mara moja eh?
Yes.
Ndio mtumishi.
Ah, wala hata usiogope.
Do not afraid.
Yaani jisikia amani.
Have peace.
Sawa, you are free.
Kohuro. Others clap for Jesus.